Karibu Tuzo Online.
Wananchi Dar es Salaam Young Africans wanaendelea pale ambapo waliishia na usajili baada ya kutambulisha vyuma vinne: Jonas Gerard Mkude, Fredi Nixon Kibabage pamoja na Nzengeli ambaye wamemtambulisha jana. Leo imekuwa ni zamu ya kumtambulisha beki wa kulia, mzee wa kupanda na kushuka. Anaweza kucheza pia kama winga, anaweza kucheza kama beki wa kulia kama ambavyo huwa anacheza Nixon Kibabage ambaye anacheza kama beki wa kushoto, lakini pia anaweza kucheza kama winga. Hivyo ndivyo ambavyo sifa zipo pia kwa mchezaji ambaye ametambulishwa katika klabu ya Yanga leo, Kouassi Attohoula Yao, raia wa Ivory Coast, akiwa amezaliwa Anyama Disemba 20 mwaka 1996. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 26, urefu wa mita 1.68, akiwa anachezea mguu wa kulia na ametoka katika klabu ya ASEC Mimosas ambayo ameanza kuichezea toka Novemba 2020. Na ASEC Mimosas ni kama imekuwa chuo hivi kwa vilabu vya Tanzania, vimeona kama kuna wachezaji wengi kwelikweli ambao wanafaa kuja kucheza Tanzania. Ilianza hivyo kwa Aziz Ki, imekuja kwa mchezaji wa Simba ambaye wamemtambulisha Aubin, lakini sasa ni zamu ya Kouassi Attohoula Yao ambaye naye anaungana na wachezaji wa wengine ambao wametoka katika klabu ya ASEC Mimosas na kuja kucheza katika ligi ya Tanzania. Huyu ambaye wamemtambulisha leo klabu ya Yanga amewahi kupita pia katika vilabu kadhaa pale nchini Morocco mwaka 2020 kabla ya kwenda ASEC alikuwa akicheza katika klabu ya Khouribga ya Morocco, lakini pia alicheza Kaukab Marak ya Morocco huko huko, lakini pia mwaka 2019 alicheza kabla ya kwenda Kaukab Marak, alicheza pia katika klabu ya Khouribga kabla ya kurudi mwaka 2020, lakini pia amepita katika klabu ya Williamsville mwaka 2017 na pia amecheza katika klabu ya ASEC Mimosas chini ya umri wa miaka 19 kabla hajaanza karia yake kwenye timu hizi zingine kubwa. Huyo ndio Kouassi Yao ambaye ametambulishwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans siku ya hii leo. Wananchi wamelamba dume ama wameokota garasa? Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini ni nafasi ambayo anacheza pia Juma Shabani ambaye maneno yamekuwa mengi kweli kweli, kama anaweza asiwe sehemu ya kikosi cha wananchi kwa msimu ujao.